Ukoo wenyu na amekosa, ametenda dhambi, lazima sheria imhukumu, na hivyo ilitendeka. Tunajua pia sasa Nakhumicha pia yuko anaenda kutolewa hapo, na mimi nitafurahia sana atolewe. Mimi sitasema ni Mluya wangu, maana kama afanyi vile inatakikana, yeye yuko anataka kurandaranda huku na kule, ati alikuwa anataka ile ugavana wa Trans Nzoia, amesahau yeye ni Minister of Health, ameweka madaktari wakuwa wana demonstrate huku na kule. Mimi nakwambia wewe mwanamke Nakhumicha, wewe nyumbani unaenda, whether you like it or not, nyumbani unaenda. Umeudhi wa Kenya, umesinya wa Kenya. Wale madaktari ambayo unawadharau ni wasomi hata kukuliko, wako na madiploma, wako na madegree, wako na ma PhD. Hata ninakumbuka mheshimiwa ambaye ni former governor wa Kakamega ambaye anaitwa Oparanya alikuambia jaribu ukuwe obedient, ukae chini na hawa watu. Hawa watu ni watu wamesoma, wanakuzidi hata na masomo, lakini wewe umejiona ati kwa sababu sijui una jina gani hauwezi kaa chini na hawa madaktari. Kama mtu wa hekima kama mheshimiwa Oparanya amekuwa na cheo kikubwa hata kwa serikali, yeye amekuwa ndio huyo, amekuwa mpaka mkubwa wa magavana, anaweza kukushauri, lakini una disobey. Disobedient is a sin. Tunakuambia hivi, ile kitu yenye kiko, nyinyi ambaye hamfanyi kazi, nyinyi ambaye mnataka kutapeli wa Kenya, nyinyi ambaye hamtaki kusikia kilio cha Wakenya, mko kwa hizo viti kwa sababu za hawa Wakenya mnadharau. Sisi Wakenya mnadharau, ndo mko kwa hizo viti. Hiyo mishahara mnapata ni sisi Wakenya tuliwachagua. Lakini kama mnataka kukua ati nyinyi ndo mnataka ndo kusema nyinyi, hiyo haitawezekana.
Alafu umepause au ma CS Nakhumicha venye ume.